Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tumeelezea katika klipu iliyotangulia kwamba jina la Allah lina maana ya almabudu, mwenye kuabudiwa, na tukasema ndio jina la mwanzo limetajwa katika Qur'ani. Unafahamu, yani somo la yani hii inatupa kwamba nini utambulisho ambao ni muhimu zaidi kwa Mwenyezi Mungu Jalla waala, ambao kajitambulisha nao kabla ya utambulisho wote, ni utambulisho kwamba yeye ni muabudiwa, na hii inaashiria uzito wa kadhia ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu Jalla waala. Na si ajabu kwamba katika sifa zote za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hii ndio ambayo imekuwa ya mwanzo Allah amejitambulisha nayo. Sio ajabu kwa sababu huu ulimwengu uko kwa ajili ya kadhia ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu Jalla waala. Huenda wakati mwingine tukatoa maelezo kirefu, lakini uwepo wa yani dhamana ya ulimwengu wote ni jambo la kuabudiwa Mwenyezi Mungu Jalla waala. Ndio tunasema siku ikifika wanadamu wamekuwa hawamwabudu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ndio itakuwa mwisho wa maisha yao na mwisho wa dunia yao na mwisho wa ulimwengu, yaani kitasimama kiyama. Kwa hivyo jina hili limebeba ajenda mama kubwa kuliko zote katika haya maisha ya dunia, jina la Allah ambalo lina maana ya muabudiwa. Jina la Ar-Rahmani lina maana, linaashiria utajiri wa na ni utajiri wa Mwenyezi Mungu Jalla waala katika sifa hii, utajiri wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wa huruma, yani ni mwenye huruma nyingi. Ar-Rahmani, mwenye huruma nyingi. Lakini jina hili halitoi taarifa kwamba anahurumia, lakini limetoa tu taarifa kwamba ana huruma nyingi. Jina la Ar-Rahim la tatu katika aya hii linatoa taarifa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ana rehma, anapeleka rehma zake kwa viumbe wake, yani yarhamu ibadahu. Na imekuwa ni fasaha zaidi majina haya kuwa kwa pamoja, moja linatoa taarifa kwamba Allah ni mwingi wa huruma na lingine linatoa taarifa kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni mwenye kutoa sasa hizo huruma na ni mwenye kurehemu. Ndio Kiswahili tunasema kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Aya hii ya kwanza ya Bismillahir Rahmanir Rahim katika Qur'ani, unafahamu Qur'ani imekuja kufundisha watu ibada au miamala ya wao kuamiliana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza limefundishwa katika aya ya kwanza ni kumuomba Mwenyezi Mungu Jalla waala na kumtawakali. Ni kumuomba Allahu Jalla waala na kumtawakali. Kuomba ni kwa maneno, kwa mfano Mwenyezi Mungu ni ruzuku, ya Allah ni ruzuku. Na kutawakali ni tendo la moyo kwamba unamtegemea Allahu Jalla Jalalu, unamtumaini kwenye moyo wako kwamba atakuruzuku na yeye ndiye ambaye anaweza kufanikisha au kukwamisha yani lile ambalo unaliomba. Kwa hivyo atawakuli ni kumtegemea Mwenyezi Mungu Jalla waala bilqalbi. Aya hii, kwa hivyo aya hii imetufundisha kumuomba Allahu Jalla waala na kumtegemea, kwa sababu maana yake ninaanza nikiomba msaada kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu, na anayeomba huwa amebeba tawakuli. Na maombi na tawakuli ni ibada kubwa kabisa ambazo yani katika ibada zilizofundishwa na Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema ad-du'a huwa al-ibada, dua ndiyo hasa ibada.
Tutaendelea na maelezo ya aya hii katika klipu namba 3 inayofuatia. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.